Chana na hayo ya dimba la mwaka 2018 ambalo linaandaliwa katika taifa la Russia, tuangazie mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo umeweza kukamilika mapema juma hili katika siku ya Ijumaa. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mark Namaswa ni kwamba jamii ya Waislamu kutoka kote duniani waliweza kujumuika katika maombi mahususi ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri.
Jamii ya Waislamu nchini Kenya imejiunga juma hili na Waislamu kote ulimwenguni kwenye maadhimisho ya mwisho wa mfungo wa mwezi wa Ramadhan almaarufu Eid ul-Fitr. Huko Lamu katika pwani ya Kenya kwenye ufuo wa Ziwa Hindi, Waislamu walijumuika kwenye Eid na kuendeleza mfumo wa kuonyesha ukarimu kwa wasiojiweza kama njia moja ya kutii maandiko ya dini ya Kiislamu, haswa kuhusu zaka na maagizo mengine nyakati kama hizi.
Funzo kubwa sana ni baada ya kwamba tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama tulivyoambiwa na ustadhi hapa, mabarobaro wamejumuika kwa wingi sana katika kufanya khairat, katika kuswali, katika kusoma Qur'ani. Basi hii isiwe ndiyo mwanzo kwamba Ramadhani imekwisha, Mungu hakuna tena. Mungu yuko mpaka mwisho wa dunia.
Lau barobaro watashika misimamo ya dini kisawasawa, billahi alaikum, nawaambia ya kwamba umma huu wa Kiislamu, bali mji wetu huu wa Mokowe utakuwa unanawiri.
Jijini Nairobi, misikiti kadhaa ilifurika, lakini eneo la Saa Ali likawa mojawapo ya maeneo yenye sherehe kubwa zaidi ya maadhimisho ya mwisho wa mfungo. Baadhi ya wanenaji hapa wakawa viongozi, nao wakizungumzia hali ya kisiasa na uchumi wa nchi, vita dhidi ya ufisadi, kanuni na msimamo wa Kiislamu kuhusu maswala tata nchini.
Nafikiri tulikuwa na mwezi tukufu wa Ramadhani ambaye ilikuwa ni mwezi wa kuomba Mwenyezi Mungu, mwezi wa ibada, mwezi wa kusaidia wale ambaye wanyongwe katika jamii yetu ya Waislamu.
Aiondoshe uchafu, ugonjwa mbaya ulioko ndani ya Kenya, ugonjwa ushinda magonjwa makubwa kina AIDS, ugonjwa wa ufisadi, ugonjwa wa corruption. Wallahi Mwenyezi Mungu hawapendi wafisadi wala hapendi ufisadi.
I'm shocked because the gathering is large. Those who did fast are many, but corruption is also rampant.
Mombasa pia haikuachwa nyuma.
Muhimu ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu iwe itatakabaliwa yale ambayo tumeyafanya.
Siku ya Eid ul-Fitr huadhimishwa mwisho wa mwezi wa mfungo wa Ramadhan na hufanyika siku ya kwanza ya mwezi wa Shawwal. Siku hii huadhimishwa baada ya kuonekana kwa mwezi, lakini mara nyingi kuonekana huku hutofautiana kwa saa kadhaa sehemu baada ya nyingine. Mtume Muhammad anasemekana kutenga siku hizi za maadhimisho ya Ramadhan na Eid baada ya safari kutoka Mecca hadi Medina, maeneo yanayopatikana taifa la sasa la Saudi Arabia. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Tukiendelea na taarifa zaidi za Afrika Mashariki, tuzungumzie bajeti ambazo ziliweza kusoma za mataifa mbalimbali katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambapo tarehe 14 mwezi Juni ndio siku ambayo iliweza kutengwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kusoma bajeti zao za mataifa haya. Katika taifa la Kenya, hilo liliweza kufanyika katika majengo ya Bunge, na mwanahabari Lofty Matambo anatujuza mengi kuhusiana na jinsi bajeti ya mwaka huu ya taifa la Kenya ambayo kwa sasa inafikia trilioni 3.
Siku imeanza kwa Mkenya Consolata Awor
Natoa viatu ya kuku, viatu ya kuku. Kizungu ni walking stick, kwa Kiswahili ni kanyagio.
almaarufu Orenge hapa Korogocho. Consolata anafahamu fika kuwa serikali itamdai mchango wake katika shilingi trilioni 1.7 ya watoa ushuru kwenye bajeti ya mwaka huu.
Mr. Speaker, under the Excise Duty Act, illuminating kerosene attracts a duty rate of 7,205 Kenya shillings per 100 liters, while gas oil is subject to excise duty at a rate of 10,305 per 100 liters. Mr. Speaker, the difference in the rates applicable to these two petroleum products has led to adulteration Of the fuel products, resulting in loss of excise duty revenue to the exchequer. Mr. Speaker, in order to reduce the incidence of adulteration of fuel, I propose to harmonize the rate of excise duty applicable on illuminating kerosene to 10,305 per 1,000 liter.
Mimi mwenyewe ninanunua hizi vitu kwa kilo, ninapimiwa kwa kilo. Kilo moja ni shilingi 150. Na zamani tulikuwa tunanunua hii kitu na kilo moja shilingi 15.
Ijapo ni uchumi mdogo kwa watu wadogo Korogocho, mkate uliokosa haja kwa walala heri maarufu anyona ukitia fora, bado kilio kipo.
Inamaanisha hatutarembeka, tutaachwa na wanaume, eh? So tafadhali kwa budget wa reduce hiyo bidhaa ya urembo, wa reduce.
Bidhaa za starehe ni bidhaa kama pombe, sigara, vitu kama hizo. Hizo hata zikipandishwa ushuru ama zipandishwe bei, si tatizo kubwa, manake mtoto ategemei pombe, mtoto ategemea unga.
Huyu ni kifungua mimba wa Consolata, ana wengine sita wanaotegemea orenge isafishe maisha yao. Ongezeko la shilingi 5 kwa lita moja ya mafuta taa limemtia homa.
Ninatumia kuni na marondo. Marondo, hebu leta marondo nikuonyeshe. Leta marondo, leta mingi. Sasa sisi tunatumia hii na hii inaleta hata ugonjwa. Yenyewe tunajua inaleta ugonjwa, lakini hatuwezi kufikia sasa ile kiwango yenye hatujui tunaweza kufikia.
Sawa na wenzake wanaotazama mzigo wa maisha ukikua na kunenepa washindwe kuona mbele. Wasemavyo Waswahili kwamba ada ya mja kunena mungwana ni kitendo, inasomwa kila mwaka, lakini wanakorogosho wanasema maisha yao ni yale yale. Wanaomba lisemwe jambo na litendwe jambo ili jambo lifanyike katika mtaa wao. Lofty Matambo, KTN News, kutoka mtaa wa Korogocho, Nairobi.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee katika taifa changa zaidi barani Afrika. Nazungumzia kuhusiana na Sudan Kusini, ambapo kiongozi wa upinzani katika taifa la Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kukutana na Riek Machar katika juhudi za kutafuta amani katika taifa hilo. Kwa mengi zaidi, Willy Lusige na simulizi.
Bwana Raila Odinga ameanzisha mchakato wa kuleta mazungumzo ya amani kati ya Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini na aliyekuwa makamu wake Mtoro Riek Machar anayeishi Afrika Kusini. Raila alikutana na wawili hao sehemu tofauti tofauti ili kuelewa chanzo cha uadui wao na masuala kadha yaliyokuwa yamezua utata na kusababisha mgawanyiko na vita kwenye taifa hilo changa zaidi Afrika. Kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter, Raila Odinga alifanya mkutano na wawili hao ili kujaribu kuleta suluhu la kudumu kuhusiana na mgogoro kati yao. Kwenye Twitter alichapisha nia ya Raila kwenye safari za Sudan Kusini na Afrika Kusini alikokutana na Rais Salva Kiir na Riek Machar mtawalia ni kuelewa msimamo wa kila mmoja kati yao kutokana na masuala makuu yanayotofautiana. Huku wadau wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Maendeleo ya Nchi za Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika IGAD wakitaka mkutano wa majadiliano baina ya Kiir na Machar kufanyika kabla ya mkutano wa Umoja wa Afrika utakaofanyika Julai mosi Mauritania. Naye Rais wa Sudan Omar El Bashir akitaka kuufadhili mkutano huo wa majadiliano baina ya viongozi hao wawili wa Sudan Kusini. Willy Lusige, KTN News, Afrika Mashariki.
Naam, katika maeneo ya Namanga ambapo ni mpaka wa Kenya na Tanzania kumekuwa na mzozo ambao umekuwa ukitokota kwa muda sasa, na sasa mwanahabari Mary Mwoki anatueleza yale ambayo yaliweza kujiri mapema wiki hii.
Maafisa wa forodha na wale wa halmashauri ya kimataifa ya uchukuzi walitofautiana baada ya kuibuka tetesi kwamba maafisa wa forodha wanachelewesha ukaguzi wa mizigo kwenye kituo cha Namanga mpakani mwa Kenya na Tanzania, jambo ambalo Kifwa wamesema linaongeza gharama zisizofaa kwa wanabiashara.
What has come out clearly today is that there are other agencies from Kenya Revenue Authority who are working in isolation, and in my view, these are the people, these are the departments that are causing delays that eventually bring tension like what we have had today. Of importance is the fact that these officers and the clearing agent Were apprehended for a mistake that was not theirs. I have confirmed that, in fact, everything had been done by the agent, all the uploading had been done, and DPC had deliberately or otherwise delayed to pass that entry.
Obonyo amesema ni sharti maafisa wa forodha na wale wa Kifwa washirikiane na mashirika ya kibinafsi ili kuwepo na utendakazi bora kwenye mpaka wa Namanga.
So we have agreed that they are going back to work on one condition, that they will not be intimidated. They are going back to work in one condition, that facilitation of trade will be something that will be done by both the private sector and the government agencies.
Mpaka wa Namanga ni mojawapo ya vituo vilivyonufaika na mfumo mpya wa huduma za uhamiaji zilizozinduliwa na Rais Kenyatta mwanzoni mwa mwaka huu. Mary Mwoki, KTN News.
Naam, mtazamaji, tukisalia na masuala ya mipaka ni kwamba maafisa wanne na wavuvi watatu ambao waliweza kukamatwa mapema wiki hii katika mpaka wa Kenya na Uganda waliachiliwa huru. Maafisa hao pamoja na wavuvi wanatuhumiwa kuweza kuendesha biashara ya uvuvi katika ardhi ya Uganda.
Maafisa watatu wa utawala kutoka nchini Kenya waliokuwa wamekamatwa na maafisa wa polisi kutoka taifa jirani la Uganda na kutekwa nyara nchini humo wameachiliwa huru na kurejeshwa nchini Kenya. Hata hivyo, wavuvi sita waliokamatwa siku ya Jumatatu kwa madai ya kuvuka nchini Uganda na kufanya uvuvi kwenye ziwa Victoria bado wamesalia nchini humo. Kwa mujibu wa ripoti ya kamishna wa wilaya ya Busia, Uganda, Hussein Matanda, mataifa ya Kenya na Uganda bado yanaendelea kufurahia ushirikiano wa ndani licha ya matukio hayo yanayoonekana kuwakandamiza wavuvi kwenye ziwa Victoria. La mno ni kuwa Matanda anasisitiza kuwa kukamatwa kwa maafisa hao kulifaa, kwani walifyatulia risasi maafisa usalama wa Kiganda.
Na madai ya kufyatuliana risasi ilikuweko kwa sababu hiyo ndio ilifanya maafisa wetu wajisalimishe. Walikuwa watatu na hao wengine walikuwa wengi.
Licha ya maafisa hao wa utawala kurejea nchini Kenya, kamishna wa kaunti ya Siaya Jacob Narengo anasema kuwa huenda maafisa hao wakapata matibabu ya dharura kutokana na hali yao ya afya. Kwa sasa mikutano kati ya maafisa wa Kenya na Uganda itakuwa ikiendelea kutathmini nini haswa kilichopelekea kukamatwa kwa maafisa hao pamoja na wavuvi katika ziwa Victoria. Willy Lusige nikiripotia KTN News, Afrika Mashariki.
Tukisonga mbele na taarifa za Afrika Mashariki, ni kupeleke katika taifa jirani la Tanzania na mjini Dar es Salaam, ambapo mwanahabari Rajab Hassan anatueleza mengi kuhusiana na jukwaa la mtandaoni ambalo liliweza kufungwa mapema wiki hii.
Njia ya upashanaji habari katika ulimwengu wa leo ni wa tofauti sana. Mtandao umerahisisha sana kusambaa kwa habari na taarifa. Hadi Aprili mwaka huu, kwa mwezi mmoja tu, inakadiriwa watu milioni 3.7 walitumia jukwaa la mtandaoni maarufu sana la Jamii Forums Tanzania, ambalo hata hivyo kwa sasa halipatikani tena mtandaoni.
Jambo la kwanza, asubuhi mara nyingi Watanzania tunatafuta habari. Kwa hiyo unapokuta kitu kama hicho hakipo asubuhi, hususan katika mitandao ya kijamii, inaniathiri kwa sababu mara nyingi nakuwa sina muda wa kwenda kuangalia magazeti. Lakini Jamii Forum asubuhi mapema unaikuta ipo, lakini kama leo nimekuta haipo, kwa kweli nimekosa kitu, nimekosa haki ya habari, kwamba mimi ni Mtanzania napaswa kupata habari, lakini nimeikosa. Lakini inanifanya mimi kwa hiyo nitafute tena sehemu nyingine, lakini Jamii Forum ingeweza kunisaidia kwa urahisi zaidi.
Jamii Forums haipo mtandaoni, sababu ikitajwa kuwa jukwaa hilo limekiuka kanuni ya 18 ya kanuni za maudhui mtandaoni za mwaka 2018 zinazotaka yeyote anayetoa huduma ya maudhui mtandaoni kusajiliwa na kupewa leseni. Kinachoonekana katika kurasa jukwaa hili ni notisi hii kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inayoeleza kwa kina sababu ya jukwaa hili kuzuiwa kutoa huduma. Kupitia Twitter, mbunge Zitto Kabwe, mmoja wa waasisi wa jukwaa hilo, ameweka wazi masikitiko yake. Idadi ya watumiaji wa mtandao nchini Tanzania imeongezeka maradufu miaka hivi karibuni. Mwaka 2008 kulikuwa na watumiaji zaidi ya milioni 3 na mwaka 2017 imeshuhudiwa idadi kubwa ya watumiaji wa mtandao wanaofikia milioni 23, Kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Jamii Forums, jukwaa la mtandaoni, linaanza kuyahisi makali ya kanuni mpya 18 ya maudhui ya mtandaoni, lakini rasmi itaanza tarehe 15 ya mwezi huu wa Juni. Atakayebainika kukiuka taratibu zilizowekwa basi atakabiliwa na kifungo cha miezi 12 jela ama tozo ya faini ya shilingi milioni 5 pesa Tanzania, ama vyote kwa pamoja. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo basi ndipo nachukua mapumziko mafupi katika meza hii ya Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Ina maana kwamba taarifa zaidi zitakuja katika muda mchache tu, na mie nitakapochukua kopo la maji nikirudi, nitarudi na taarifa zaidi ambayo inashirikisha Maisha Afrika, mahojiano, na kisha baadaye tuelekee katika sehemu ya tatu ambapo nitakujuza mengi kuhusiana na Afrika Mashariki, bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla.